Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi inayomuhusu Ronaldinho Gaucho. Tuliishia pale ambapo alijiunga na kikosi cha Paris Saint-Germain, yani PSG ya Ufaransa. Mnamo Julai mwaka 2001, Ronaldinho alisaini mkataba wa miaka 5 kuichezea timu ya soka ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa katika uhamisho uliogharimu kiasi cha pound milioni 5 ambazo kwa pesa yetu kwa sasa ni kama shilingi bilioni 200. Alipofika Paris, Ronaldinho alipewa jezi namba 21, lakini hakuingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza, ambapo ndani ya timu pia kulikuwa na Brazil mwenzake anayejulikana kama Aloisio da Silva akicheza kama beki wa kati katika timu hiyo. Pia nguli wa soka kutoka barani Afrika, anamzungumzia Augustine JJ Okocha na mshambuliaji mahiri wa Ufaransa nyakati hizo Nicolas Anelka. Ronaldinho alianza majukumu ya klabu yake mpya mnamo Agosti 4 mwaka 2001 akiingia uwanjani kama mbadala wa JJ Okocha katika sare ya 1-1 dhidi ya Auxerre, ambapo ilikuwa ni msimu wa mwaka 2001-2002 kama mchezaji wa akiba akiingia uwanjani mara nyingi kutokea bench kuchukua nafasi ya nyota kadhaa akiwemo JJ Okocha. Aliifungia bao lake la kwanza akiwa na PSG mnamo Oktoba 13 katika mchezo ulioisha kwa sare ya 2-2 dhidi ya Olympique Lyon, akifunga penalti ya kusawazisha katika dakika ya 79, dakika 11 kabla ya filimbi ya mwisho kupulizwa. Baada ya kurudi kutoka mapumziko ya msimu wa baridi, yani msimu wa Christmas, Ronaldinho alirudi kwa spidi ya ajabu akifunga bao katika mechi 4 mfululizo na kufungua ukurasa mpya. Lakini pia alicheza mchezo wa kuvutia na kufunga magoli dhidi ya AC Monaco, Lens na Lorient. Mnamo Machi 16 mwaka 2002 aliweka rekodi ya kufunga mara mbili katika ushindi wa 3-1 dhidi ya timu iliyokuwa ikipigania kushuka daraja ya Troyes. Alifunga bao lake la mwisho la msimu katika ushindi wa 2-0 dhidi ya Metz mnamo mwaka 2002 Aprili 27. Ronaldinho pia alikuwa chachu ya ushindi katika kombe la ligi la chama la soka nchini Ufaransa, yani FFF, linalofahamika kama Coupe de Ligue la mwaka 2001-2002, akisaidia PSG kufika nusu fainali ambapo aliondolewa na Bordeaux katika mchezo wa raundi ya 16 dhidi ya Guingamp. Ronaldinho pia alifunga mabao mawili kwenye mchezo huo baada ya kuingia kwenye mechi kama mbadala dakika ya 60. Licha ya mafanikio ya awali ya Ronaldinho na klabu hiyo, msimu huo uliisha vibaya kwa Dinho, kwa maelezo ya meneja wa Paris Saint-Germain wakati huo Luis Fernandez, akidai kuwa Brazil huyo alikuwa akipenda sana maisha ya anasa na ulevi badala ya kujituma kazini. Sasa tuende katika msimu wa mwaka 2002 mpaka mwaka 2003. Licha ya ugomvi wa mara kwa mara wa Fernandez na Ronaldinho, alirudi kwenye timu kwa msimu wa mwaka 2002-2003. Mchezaji alibadilishiwa jezi kutoka namba 21 mpaka namba 10. Ingawa kiwango chake katika msimu wake wa pili na PSG kilikuwa cha chini sana kulinganisha na mwanzo alivyokuja. Ronaldinho alirudi tena katika form na klabu hiyo mnamo tarehe 26 Oktoba mwaka 2002 akifunga mabao mawili katika ushindi wa 3-0 dhidi ya wapinzani wao wakubwa Olympique Marseille. Bao la kwanza ilikuwa bao la free kick ambalo aliwachezesha samba wachezaji wa Marseille ya Ufaransa kwenye eneo la nje ya 18 kabla ya kupiga kwenye kona ya upande wa kulia ambapo kipa wa zamani wa Marseille Vedran Longe aliruka bila mafanikio. Katika mchezo wa marudiano alifunga tena katika ushindi wa 3-0 wa PSG kwenye Stade Velodrome tarehe 22 Februari mwaka 2003. Ronaldinho alifunga bao la msimu dhidi ya Guingamp, alipiga chenga mpinzani mmoja kabla ya kupiga chenga bicycle ride mwingine, kisha akampiga kanzu tatu. Kisha akampiga kanzu wa tatu kabla ya kumpiga nusu kanzu wa nne na kumaliza kwa kuinua mpira juu ya kipa. Baada ya kufunga bao lake la kwanza dakika 22, Ronaldinho alifunga tena kwenye mchezo huo dakika ya 81 akifunga kwa mpira wa adhabu ndogo, yani free kick, nje ya eneo la hatari kwa kupiga mpira juu ya kichwa cha kipa Ulrich Ramé. Licha ya Rame kuwa katika nafasi nzuri huku Ronaldinho akipewa sapoti mashabiki lukuki wa Paris, kwa bahati mbaya Ronaldinho na timu yake walishindwa kuwa na kiwango kizuri kilichowafikisha fainali, kwani walipigwa 2-1 na Auxerre. Na hii ilikuwa ni kutokana na bao la dakika ya mwisho kutoka kwa Jean-Alain Boumsong, licha ya mambo makubwa yaliyofanywa na Ronaldinho. PSG ilimaliza ligi katika nafasi ya 11 ambayo ilimkatisha tamaa sana Dinho. Kufuatia msimu huo na matokeo mabovu, Ronaldinho alitangaza kuwa anataka kuondoka PSG baada ya klabu kushindwa kufuzu katika mashindano yoyote ya Ulaya. Baada ya tetesi kuzagaa kwamba Dinho anataka kuondoka PSG, vilabu kadhaa vikubwa barani Ulaya vikionyesha nia ya kumchukua. Vilabu hivyo ni kama Manchester United, Liverpool, Arsenal vya nchini Uingereza, FC Barcelona na Real Madrid ya Hispania, Inter Milan, AC Milan na Juventus Turin ya Italia, Bayern Munich ya Ujerumani pamoja na vilabu kadhaa vya Ufaransa kama vile Olympique Lyon pamoja na Olympique Marseille.
Manchester United ndiyo klabu iliongoza katika mbio za kustaka saini ya Dinho, ambapo mtendaji mkuu wa klabu hiyo kwa wakati huo David Gill alionekana mara kadhaa jijini Paris akisaka nafasi ya kumuunganisha nyota huyo na mastaa kibao waliokuwa Manchester United wakati huo kama Paul Scholes, Rio Ferdinand, Ruud van Nistelrooy, Roy Keane pamoja na Ole Gunnar Solskjaer wakiongozwa na kocha wao makini Sir Alex Ferguson. Na bila kutarajia, Ronaldinho aliibuka katika klabu ya FC Barcelona mwaka 2003 katika kipindi cha majira ya joto. Hapa sasa ni kama mfalme alifika kwenye himaya yake, kwani ujio wake pamoja na baadhi ya mastaa wengine kama Deco, Edu, Henrik Larsson ulirudisha FC Barcelona katika ubora wake, kwani alikuja kuunda kikosi imara kilichokuja kuisumbua Ulaya na dunia kwa ujumla. Mpaka anaondoka PSG, Dinho alikuwa amecheza jumla mechi 77 na kufunga magoli 25. Sasa tuende tukaangazie pale ambapo alijiunga na kikosi cha Barcelona. Baada ya Joan Laporta kuchaguliwa kama rais mpya wa FC Barcelona, alisema hivi: tutaipeleka FC Barcelona katika mstari wa mbele kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu, na hili jambo liweze kutokea tutalazimika kusaini mmoja wa wachezaji hao watatu, David Beckham, Thierry Henry pamoja na Ronaldinho. Henry aliamua kubaki Arsenal, huko ofa nono ya wapinzani wao wakubwa katika soka la Hispania Real Madrid ilimfanya David Beckham ahamie kwenye klabu hiyo tajiri zaidi kwa sasa ulimwenguni. Baada ya kushindwa kumpata Beckham, Barcelona iliamua kuingia moja kwa moja kwenye mbio za kumsign Ronaldinho, ambapo walifanikiwa kuwabwaga Manchester United ambao ni kama walikuwa wamezubaa kuipata saini yake licha ya wao kuongoza katika mbio za kuipata saini ya Gaucho. Uwepo wa Brazil kama Deco ambaye baada alipata uraia wa Ureno pamoja na Rafael Marquez ulimfanya Dinho aone Barca panafaa zaidi, lakini pia alama zilizoachwa na Wabrazil wenzake katika timu hiyo ya Barcelona na soka la Hispania kwa ujumla kama Romario de Souza, Ronaldo de Lima, Rivaldo Ferreira pamoja na Roberto Carlos aliyekuwa akikipiga katika klabu Real de Madrid. Zaidi ya hapo, aliwaza kuhusu timu yake ya taifa ambapo makocha wa timu ya taifa ya Brazil walipenda zaidi kuwaita wachezaji wanaocheza ligi ya Hispania na Italia tofauti na ligi nyingine kama England au Ujerumani ambapo Brazil wanaona kama hakuna soka zuri linaloendana na wao zaidi ya nguvu. Na si cha ajabu katika kikosi chao kilichoshinda kombe la dunia kule Korea ya Kusini na Japan, mchezaji alipenya kutokea England katika kikosi chao alikuwa mmoja tu ambaye ni Gilberto da Silva, alikuwa anacheza katika klabu ya Arsenal the Gunners. Pia unaweza kushangaa mchezaji kama Giovane Elber alikuwa anacheza katika timu ya Bayern Munich, alikuwa anapati namba katika kikosi cha Brazil licha ya kuwasha moto wa kutisha akiwa na timu yake ya Bavaria. Kuwasili kwa Dinho katika klabu ya FC Barcelona kulibadili sana kila kitu. Ujio wake ulimfanya kocha wa FC Barcelona wakati huo Frank Rijkaard kuunda kikosi imara kilichokuwa na wakali kama Rafael Marquez, Carles Puyol, Edmilson, Samuel Eto'o Fils, Henrik Larsson, Deco de Souza, Ludovic Giuly, Xavi Hernandez, Javier Saviola, Patrick Kluivert, Philip Cocu, Edgar Davids na hata Ricardo Kosama. Ronaldinho alicheza mechi ya kwanza akiwa na timu yake mpya kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Juventus Turin ulioisha kwa sare ya 2-2 kwenye uwanja wa Gillette huko Foxborough. Katika mechi hiyo kocha Rijkaard alisisitiza, ana kitu maalum kila anapogusa mpira, inavutia kumtazama. Alifunga bao lake la kwanza akiwa na Barca katika mechi ya kimashindano kwenye ligi kuu nchini Hispania almaarufu kama La Liga mnamo Septemba 3 mwaka 2003 dhidi ya Sevilla, ambapo mchezo ulikuwa ni saa 1:30 usiku katika mchezo huo uliochezwa usiku wa manane. Baada ya kupokea mpira kutoka kwa kipa wake ndani ya nusu yao, Ronaldinho alikimbia mpaka katikati ya uwanja na kuwachambua wachezaji wawili wa Sevilla baada ya kupiga mpira kutoka yadi 30 akipiga shuti kali iliyoenda kugonga mwamba wa juu kabla ya kurudi chini na kwenda tena kwenye wavu wa juu. Ronaldinho aliugua majeraha katika nusu ya kwanza ya msimu wa mwaka 2003-2004 ambapo kasi ya Barcelona ilipungua mpaka nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi katikati ya msimu. Ronaldinho aliporudi kutoka katika majeraha alifunga mabao 15 katika La Liga katika msimu wa mwaka 2003-2004 akisaidia timu hiyo kumaliza ya pili kwenye ligi nyuma ya vinara Valencia. Ronaldinho pia alirudi katika mechi ya wababe wa Hispania El Clasico mnamo Aprili 25 mwaka 2004 ambapo katika mechi hiyo alitoa assist kwa Xavi Hernandez iliyozaa bao la dakika ya 86 kupata ushindi wa kwanza wa huko Bernabeu baada ya miaka 7 kupita. Mabao mengine yalifungwa na Solari kwa upande wa Madrid dakika ya 53 na Patrick Kluivert akisawazisha dakika ya 56 kabla ya Xavi kuipeleka kilio kwa vijana hao wa Los Blancos. Sasa tena tukafahamu kuhusiana kile ambacho kiliendelea msimu wa mwaka 2004-2005.
Ronaldinho alishinda taji lake la kwanza ligi ya mnamo mwaka 2004-2005 na akachaguliwa kuwa mchezaji bora wa dunia wa FIFA mnamo Disemba 20 mwaka 2004. Nahodha wa Barcelona wakati huo Carles Puyol alisema pongezi kubwa zaidi ambayo ningeweza kumpatia ni kwamba ameturudishia furaha na moyo wetu wa mapambano. Ametufanya tutabasamu tena. Umaarufu wake ulikuwa unaongezeka kila siku kutokana na mchezo wake wa kupendeza na wenye tija katika La Liga na ligi ya mabingwa barani Ulaya, yani UEFA Champions League. Mnamo tarehe 8 Machi mwaka 2005, Barcelona iliondolewa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Ulaya na Chelsea katika mzunguko wa 16 bora ikipoteza kwa 5-4 kwa matokeo ya jumla. Ronaldinho alifunga mabao yote mawili katika mkondo wa pili waliopoteza 4-2 huko Stamford Bridge, London. Na katika mechi hiyo goli la pili lilikuwa ni goli la kushangaza zaidi ambapo aliwachezesha samba mabeki wa Chelsea wakiongozwa na John Terry kabla ya kupiga mpira na kupachika bao umbali wa yadi 20 kutoka golini, huku golikipa wao wa Chelsea Peter Cech asijue la kufanya na kujikuta kusimama kama mlinzi. Ni kama mtu alisisitiza pause, na kwa sekunde 3 wachezaji wote walisimama na mimi ndiye pekee ndiye niliyekuwa natembea. Ronaldinho aliongea baada ya mechi mnamo Mei 1 mwaka 2005. Ronaldinho alitoa assist ya bao la kwanza la Lionel Messi kwa Barcelona akitoa pasi maridhawa ya kuchungulia mtu kwa juu almaarufu kama Scorpion Pass juu walinzi wa Albacete, kisha Messi kumalizia. Pamoja na mkataba wake kuwa ulimalizika mnamo mwaka 2008, Ronaldinho alipewa mkataba mpya ambapo ungemweka Catalunya mpaka mwaka 2014 ambao ungempa pesa kiasi cha pauni milioni 85 kwa zaidi ya miaka 9. Lakini kwa mshangao wa wengi ofa hiyo aliikataa. Mnamo Septemba mwaka 2005 alitia saini ya nyongeza ya miaka miwili ambayo ilikuwa ni ya kifungu kidogo cha kuruhusiwa kwa ada, ambapo ikiwa klabu itatoa ofa ya angalau ya pound milioni 85 kwa ajili yake, basi haruhusiwe kuondoka. Basi tumalizie kwa leo na msimu wa mwaka 2005-2006. Ronaldinho alikuwa ameanza kukusanya tuzo nyingi binafsi. Alipata tuzo ya mchezaji bora wa dunia yani FIFPro mnamo Septemba 2005 pamoja na kujumuisha katika kikosi cha wachezaji bora 11 wa dunia yani FIFPro ya 2005. Pia alipewa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa Ulaya mwaka 2005, lakini pia mwaka huo Ronaldinho alipigwa kura kwa kuwa mchezaji bora wa dunia wa FIFA kwa mwaka wa pili mfululizo. Alikuwa mchezaji wa tatu katika historia kushinda tuzo hiyo kwa mara zaidi ya mara moja baada ya washindi wa mara tatu ambao ni Ronaldo de Lima na Zinedine Zidane. Alishinda pia tuzo ya kifahari ya mwanasoka bora wa dunia wa jarida maarufu la michezo nchini Ufaransa Ballon d'Or, kipekee zaidi katika maisha yake. Mnamo Novemba 19, Ronaldinho alifunga mara mbili wakati Barcelona ilipoibamiza Real de Madrid 3-0 katika uwanja wa Santiago Bernabeu katika mzunguko wa pili wa El Clasico. Tatizo lilianza kwa Samuel Eto'o ambaye aliwafunga Madrid dakika ya 14 tu kabla ya Dinho kufunga la pili dakika ya 59 na dakika ya 77. Baada ya mechi kuisha, mashabiki wote wa Madrid walimpa heshima kwa kuonyesha kiwango bora sana kwa kumpigia makofi. Hiyo ni mara chache sana kwa timu zenye upinzani kukubali uwezo wa mpinzani wao, lakini katika mechi hiyo Ronaldinho anabaki kama mchezaji wa pili na wa mwisho kupata heshima kama hiyo. Mnamo Novemba 19, Ronaldinho alifunga mara mbili wakati Barcelona ilipobamiza Real Madrid 3-0 katika uwanja wa Santiago Bernabeu katika mchezo wa mzunguko wa kwanza wa El Clasico. Tatizo lilianza kwa Samuel Eto'o ambaye aliwafunga Madrid dakika ya 14 tu kabla ya Dinho kufunga la pili dakika ya 59 na la tatu katika dakika ya 77. Baada ya mechi kuisha, mashabiki wote wa Madrid walimpa heshima kwa kuonyesha kiwango bora sana kwa kumpigia makofi. Hiyo ni mara chache sana kwa timu zenye upinzani kukubali uwezo wa mpinzani wao. Katika mechi hiyo Ronaldinho anabaki kama mchezaji wa pili na wa mwisho kupata heshima kama hiyo. Wa kwanza kupata bahati hiyo alikuwa ni Diego Armando Maradona mwaka 1983. Baada ya mechi kuisha, huku akihojiwa na waandishi wa habari, Ronaldinho alisema, "Sitasahau siku hii na tukio kwa sababu ni nadra sana kwa mchezaji yoyote kupongezwa kwa njia kama hii na mashabiki wa timu pinzani." Baada ya kuongoza kundi lao katika hatua ya makundi, Barcelona iliwakabili tena Chelsea katika raundi ya 16 bora, ambapo kutokana na rekodi ya mwaka uliopita Chelsea alipewa nafasi kubwa sana kushinda. Ronaldinho alifunga bao la muhimu katika mchezo wa mkondo wa pili kuwapita mabeki watatu Chelsea na kufunga goli safi kabisa lililoiondosha Chelsea katika mashindano. Alitoa assist ya goli pia katika mchezo wa robo finali walipoitoa Benfica toka Ureno kwa jumla mabao 2-0, lakini pia akitoa assist ya goli pekee la Ludovic Juli katika hatua ya nusu fainali ambapo waliiondosha timu ngumu ya AC Milan kwa wakati huo ambayo ilikuwa na nyota kadhaa kama Gennaro Gattuso, Filippo Inzaghi, Paolo Maldini na pia Kaka na kutinga fainali pia ambapo walikutana na Arsenal. Barcelona walikuja kuwa mabingwa wapya wa Ulaya Mei 17, 2006 baada ya kuibamiza Arsenal kwa jumla ya mabao 2-1, shukrani kwa mabao ya Juliano Belletti na Samuel Eto'o Fils, kijana kutoka mitaa ya Yaounde pale nchini Cameroon kwa walimapamba, huku bao la kufutia machozi la Arsenal The Gunners lilifungwa na Sol Campbell. Ilikuwa ni wiki mbili kabla. Barcelona walishinda taji la La Liga na ushindi wa 1-0 dhidi ya Celta Vigo, ikimpa Ronaldinho vikombe viwili mfululizo kwa mara ya kwanza katika msimu huo wote. Ronaldinho aliungana na mshambuliaji mahiri wa Cameroon na mzungumzi Samuel Eto'o katika pacha hatari zaidi iliyozaa mabao mengi katika historia ya Barcelona. Mpaka msimu unaisha katika mashindano yote alikuwa amesaidia jumla ya upatikanaji wa mabao 34 pekee kama mshambuliaji wa Barcelona. Pasi Ronaldinho kwa Eto'o kwenye mechi ya fainali ya ligi ya mabingwa ilisababisha golikipa wa Arsenal kwa wakati huo Jens Lehmann kutolewa nje kwa kadi nyekundu baada ya kumvuta miguu Samuel Eto'o. Ronaldinho alimaliza msimu kwa rekodi bora ya magoli 26 ikiwa ni pamoja na 17 katika La Liga na 7 kwenye ligi ya mabingwa, huku mawili akifunga kwenye kombe la mfalme na almaarufu kama Copa del Rey. Alichaguliwa katika timu ya UEFA ya mwaka mara tatu mfululizo. Pia alichaguliwa kama mchezaji bora wa klabu ya UEFA ya mwaka 2005-2006. Alitajwa pia katika orodha ya watu sita wanaowania tuzo ya Lux World Sportsman of the Year kwa mwaka 2006 na pia alichaguliwa katika timu ya wachezaji bora 11 wa FIFA wa mwaka 2006. Kwa leo tuishie hapo, tukutane kwenye mwendelezo mwingine ambapo tutafahamu kuhusiana na kila alichokifanya msimu wa mwaka 2006 2007. Bana, mimi naitwa Yusufu The Brave.
Jamaa,